Kwamba tumemshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kushiriki tukio la kujaribu kuua. Ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 7:30 za usiku huko katika kitongoji cha Batini ambacho kipo katika kijiji cha Kibedia, tarafa na wilaya ya Gairo katika mkoa wa Morogoro, mtu mmoja ambaye ni mwanamume aitwaye Yakobo Taolo ambaye umri wake ni miaka 38, mkulima na mkazi wa kitongoji cha Batini. Bwana huyu alimchinja mwanaye wa kumzaa shingoni aitwaye Christina Jacob mwenye umri wa miaka 9 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili wa shule ya msingi Kibedia kwa kutumia kitu chenye ncha kali, yani sime, na kumsababishia jeraha kubwa shingoni. Bwana huyo aliingia katika chumba alipokuwa amelala mtoto wake huyo wa kike, akamvamia huko chumbani kisha kumfanyia kitendo hicho cha kikatili ambacho kililenga kukatisha uhai wake, kisha akakimbia. Ni kwamba mtuhumiwa kabla ya tukio hilo alimuaga mke wake kwamba anakwenda katika matembezi ya usiku na akarejea nyumbani kwake majira ya saa 7 za usiku. Alipoingia ndani alichukua kisu na kumwambia mke wake kuwa anataka kwenda kuziba pancha ya baiskeli ili akachote maji usiku wa manane. Ndipo aliingia katika hicho chumba na mke wake muda mfupi alisikia watoto wanapiga kelele, akiwepo huyo aliyejeruhiwa, kelele kali kabisa, anatoa sauti. Basi mama huyo aliamua kwenda kuangalia kule chumbani ni jambo gani ambalo lilikuwa limejitokeza. Baada ya kufika kule chumbani, alimkuta binti wake huyo ambaye ni majeruhi akiwa anatokwa na damu nyingi zikiwa zimetapakaa huku akipiga kelele. Wakati anaangalia akamuona mume wake ambaye alikuwa akifanya tukio hilo anakurupuka na sime akiwa anakimbia. Basi mama huyo alipiga kelele za kuashiria kuomba msaada. Watu wengi walijitokeza na kuanza kumfukuza huyo mwanamume aliyefanya tukio hilo la kikatili. Wakati akifukuzwa, mwanamume huyo aliweza kumdhibiti mke wake kwa kumshika kwa nguvu na kumziba mdomo akiwa na lengo la kumnyonga pia kwa kumkaba kabisa na shingo yake. Sasa mwanamke huyo pia aliweza kupata msaada wa majirani wengine ambao walifika kwa ajili ya kusaidia. Basi mwanamume huyo alifanikiwa kukimbia, watu wakakusanyika wengi na kufanikiwa kumtia mbaroni na kujulisha askari wa kituo cha polisi cha Gairo. Askari wetu waliweza kufika pale na kumkamata mwanamume huyo na kumpeleka katika kituo cha polisi Gairo kwa ajili ya mahojiano zaidi. Wakati mtu huyo anakamatwa, tayari wananchi baadhi walikuwa wamemshambulia vipigo vya hapa na pale kutokana na kile kitendo alichokifanya cha kikatili kwa mtoto wake. Basi mtu huyo aliweza kuhifadhiwa katika kituo cha polisi huku akiendelea kufanyiwa uchunguzi, mahojiano na uchunguzi wa kiafya kuhusu afya yake. Ilipofika tarehe 15 mtu huyo aliweza kufariki dunia akiwa katika hospitali ya hapo Gairo alipopelekwa kwa ajili ya matibabu kwa sababu alijisikia kuumwa. Mtu huyo naye kama nilivyosema aliweza kupoteza maisha. Jeshi la polisi tuliendelea na uchunguzi wetu na kufanikiwa kumkamata mtu aitwaye Robert Chidaka mwenye umri wa miaka 45. Huyu ni mkulima mkazi wa kitongoji cha Batini huko Kibedia. Mtu huyu taarifa tulizopata ni kwamba alikuwa pamoja na huyu marehemu ambaye ndiye alimchinja mtoto wake, na waliongozana wote kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu uchunguzi wetu mpaka sasa unaonyesha kwamba huyu marehemu alifanya kitendo hicho cha kikatili cha kutaka kumuua mtoto wake, binti wake, kwa sababu za imani za kishirikina. Wote walikwenda kwa mganga wa kienyeji kwa lengo la kutafuta utajiri, ndipo wakapewa maelekezo hayo. Kwa jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi wetu kuhusiana na tukio hilo. Mwili wa huyu marehemu ambaye Baada ya kufikishwa hospitali unafanyiwa uchunguzi ili waweze kukabidhiwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi.